Yeye akijisikia kunitimua kwake fresh, nitarudi zangu kijijini mimi.
Nitakukunja mimi. Nitakukunja mimi ujue.
Pigana,
Nitakukunja mimi. Mnaenda wapi? Mnaenda wapi? Masha. Masha.
Naam bro.
Yaani wewe ni wa kunifanyia hivi? Ngoja ngoja, njoo hapa. Njoo, njoo.
Tulia bro. Tulia.
Mke wangu mimi.
Iza bro.
Mke wangu mimi.
Iza bro.
Fine.
Yule msichana mimi nampenda sana na nimekuwa naye muda mrefu. Sema tu alivyokuja anza kuzingua kipindi hiko juu. Unajua mimi sasa hela mimi ndio ilikuja kanikoroga bro.
Hello guys, it's your boy Official Flexis and I'm back again with a new video, and of course this is the best loyalty test show here in Kenya. And today guys, mnaona mandhari yametulia, ni place fulani fiti. Ukiona hivi unajua tu mandhari ni ya coast. And niko na bonge la story hapa. Kuna kijana ambaye tumefanya test just today, the same same day. Na it's been one of the worst. Sijai kutana na kitu kama hiki. And so we just want to hear, tujue what really transpired na kenye kimekuwa kikiendelea tangu. In case you are new here, make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. Wale watu 80% wenye mnaangalia tu video na kwenda bila kusubscribe, mazee, it's high time mazee, you be fair to your data, be fair to me and be fair to my team which creates these contents for you. Hey, nimeongea sana. Mambo bro.
Mambo poa.
Labda tuanze kwa kujitambulisha jina, kwa sababu last time leo mchana kumekuwa ni yani hatungepata time ya kujuana. Sasa hizi labda nakupa tu muda ujitambulishe, watu wakujue, alafu ndio tuendelee.
Mimi kwa majina najulikana kama Mashande 23. Yeah.
Uko under 23 ama Mashande 23 imekujaje?
Hiyo utajua tu kadri unavyoendelea bro. Haina haraka kwa sababu kitu cha kushangaza na shangaa tena bado wewe umenifuata tena hapo wakati mimi na mambo chungu nzima yani. Kabisa bro.
Alafu naona ushashika bag bro, mbona umefanya maamuzi haraka hivi?
Kulingana na situation siwezi epuka kwa sababu kitu ambacho kinitukia hata mbali na mimi nadhani ingekupata wewe bado uamuzi ungekuwa huu kakangu. Yeah, so nimeamua tu haina haja nifukuzwe, naona kitu muhimu ni kujifukuza tu. Yeah, labda inaweza ikasaidia.
Hebu kwanza kabla tufike hapo kwa kujifukuza na kufanya maamuzi kama uhusiano wako na huyu jamaa ambaye tumekuwa amekufumania ama sijui nitasemaje, uhusiano wenu ukoje? Au umekuwaje tangu utotoni ama hivyo?
Okay. Yule jamaa mwenye amenifumania yule ni kakaangu kabisa wa damu, mkubwa wangu toka nitoke. Yeah, so ni kakaangu mkubwa wangu kabisa. Baba mama mmoja. Yeah, na mwenye amenifumania naye ni mke wake wa ndoa. Yes.
Na wewe kufikia hatua ya kuingia kwa mahusiano na shemeji yako ilikuwa kuwaje mpaka ukafikia hapo bro?
Da, unauza kitu kigumu lakini rahisi bro, kwa sababu naona yani una lazima ya kutaka kujua kilichokuwa kabla yake, kwa sababu ni kipindi fulani hicho ambacho tulikuwa kijijini huko, unaelewa? So kakangu alikuja akazingua yule kakangu, kwa sababu si ni ndugu wawili tu wa kiume. So kuja kuzingua kwenyewe alichozingua nacho ni ardhi. Unajua ardhi ni almasi bro. Sasa yeye akazingua, kuzingua kwake akaiuza ile, unaelewa? Wakati mimi nilikuwa bado kidogo niko chini, mamangu mwenyewe naye hali yake iko hivyo sana, kwa sababu yeye ni mtu ambaye alikuwa amesoma kidogo. Sasa watu wakaamini kabisa ameshasoma, kwa hiyo hata akiuza hichi kitu atazalisha kitu kingine kikubwa zaidi na bado atasaidia kaka yake kimaisha. Lakini ilikuwa tofauti na vile ambavyo mamangu na watu waliotuzunguka walimuelewa, unaelewa? So baada ya hapo akaamua kutoka kijijini akahamia mjini. Sasa maisha yakawa magumu kidogo, yakanipiga sana kijijini kule. Mimi pia sababu mwanaume ikabidi najichanganya changanya kidogo, unaelewa? So kwa kujichanganya kwangu nikamia mtaa tofauti na yeye. Yo, so nilivyokuwa huko yakatokea kutokea bro, na mwisho wa siku nikajipata niko kwake tena.
So tuseme ugomvi wenu umeanza ukiwa mdogo, yeye akiwa mkubwa.
Ya ugomvi umeanzia hapo. Hapo ndo mwanzo kabisa. Yaani uzalishaji ulianza hapo kwa sababu kitambo tukishalelewa na marehemu baba yetu haikuwa hivi, unaelewa? Lakini baada ya baba tu kuja kuaga kidogo ndo kukaa na hizi kurupushani za hapa na pale, alafu yakaaminiwa, unaelewa? Kwa sababu yaka mkubwa, si unaambiwa siku zote kakako mkubwa sasa na babako. Sasa hao akachukulia ubaba, kwa hiyo ubaba huyu atamlea kakake huko kwa njia zinavyostahili. Lakini yeye kazingua kabisa bro. Kwa sababu mimi nilichotarajia ni yeye angetoka kule kijijini kuja mjini, labda angekuja kama mambo sawa, kisha baadaye akanichukua akanisomesha nini, lakini kakangu ilikuwa tofauti kabisa ninavyokuambia. So nadhani kuna kitu ambacho najaribu kuepuka, sitaki kukaongea, lakini kwa sababu naona umenikomazia na unataka kufahamu. Sasa mimi ule mtandao wa mia, kwa bahati nzuri ama bahati mbaya, yule mbibi sasa mke wa kakaangu wa ndoa mwenye kanifumania naye, yule alikuwa mtu wangu kabla yake, unanielewa sijui. So yeye hata harusi yake yenyewe mimi sikuwaihudhuria kwa sababu alialika baadhi ya watu, nasikia harusi yake ilikuwa na watu wangapi? Watu 50 tu. Mimi mamangu hatukufika pale. Unanielewa? Sasa ilivyo tukia vile yule sasa yule kipindi kile nilikuwa naye kuna time nilikuja nikasimuelewelewi. Sasa unajua watoto wakiwa wapenda kuzinguliwa na hela hivyo. Sasa yule hela ikashamnogea kama bwana kijana kapuku, mimi naachana naye, unanielewa? So mimi nami maisha akanipiga. Maisha kunipiga nikaamua narudi wapi tena? Kijijini. Sio kakangu kwa sababu akanambia bwana kaka unaweza kuja bwana sisi nimepata jiko. Mimi kamwambia fresh kampata jiko wewe poa njoo basi na mimi unihifadhi nipe hifadhi kakaangu damu nzito kuliko maji bwana njoo. Sasa kufika pale kilichotokea ndo hicho. Mtu mwenye alikuwa mtu wangu huko ndo najapata naye ni bibi ya kakaangu pale. Sasa unajua watu wote hurudishana enzi za nyuma kidogo kidogo. Sasa tukaanza kujikuta tunapiga michakato bala mambo akanoga basi ndo ikatokea leo tukia leo kakaangu. Ya, na kitu ambacho hakipo ama sijataka kumwambia. Mimi sikutaka kumwelewesha kakangu alikuwa mtu wangu kwa sababu tayari yeye ashamuoa, washakula kiapo, washapizana. So mimi kufika pale ndo nilivyoona hivyo sasa nguvu napata hapa kumbe kakangu alikuwa mtu wangu. Unaelewa? So ikawa na ugumu kisha mimi nikajaribu kabisa kadri ya uwezo wangu mimi kujiepusha naye lakini bwana da. Ndio hivyo ishatokea nafanyeje? Sasa alipofika kakangu ameongea sana. Unajua hakuna kitu kibaya kama kakako kabisa na kubishia kweli. Unanifanyia hivi mimi nakula kijijini hapa. Ni kweli kunivalisha yeye ananivalisha kula juu yake lakini sasa anafanyeje? Kwa sababu mimi pale hata shemeji angebaki pale angepata nguvu ya kuongea nini? Hamna bro. Mimi sasa nikaona mbalaa inabidi wakati unaongea chochote tu nikaongea lakini mwisho wa siku nimeona tu nijifukuze bro. Haina haja nifukuze. Haina haja nifukuze bro. Msichana mwenyewe ndo ananipigaga simu sasa hapa. Hata siwezi shika.
Huyu ni shemeji yako anakupigia?
Ndio huyo sana nipigia sasa ndo sijui anataka kujua vipi. Da jamani. Yaani kakangu mimi sikudanganyi nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Yaani sasa sijui naenda ninarudi kijijini ama zizi naelekea wapi kabisa.
So basically ulikuwa na udem kabla bro wako hajamuoa.
Yeah.
Akafanya harusi bila kuambia nyinyi.
Bila kutuambia sisi.
Na wakati uliingia kwake, labda alikutajia kuwa kakako ashamwambia kuna ndugu yake mdogo ama yeye pia hajaiambiwa kitu kama hicho.
Unajua siku ya kufika nyumbani kakangu mwenyewe ndo nilifika naye kwanza kabisa nyumbani. Akaribu bwana kakangu. Shemeji yako huyu. Sema amefurahi kujua shemeji.
Nataka kujua hiyo reaction ya unaona mali yako ndio hii ndio wife ya bro. Nataka kujua tu.
Kwanza kabisa shemeji ananikonyeza jicho pale. Pa! Nasema shemeji tena huyu si wa kwangu huyu. Lakini sasa sikuweza shemeji, karibu shemeji. Sasa unajua yani msichana mwenyewe naye akajua kabisa hichi ndio kile kitu changu ambacho nilikuwa nakitumiaga enzi hizo, kisha rudi tena. Wewe unafanyaje wewe? Ingekuwa kwa sababu siku ya kwanza nilijaribu kumwepuka. Kumwepuka kabisa nilijaribu. Hilo nashukuru Mungu kaniwezesha. Siku ya pili kaniwezesha, lakini kadri siku ilivyokuwa zaenda, hapo niingia kwa mtego tu, nilijiona tu ndio hivyo unanasika tu kama vile ulimbo unanivuta hivi. Sasa ningefanyaje bro?
Na sasa leo, okay, hebu niambie wakati bro wako kutoka huwa anaenda kazi morning ama?
Kakangu anafaa kwa kazi saa 2 asubuhi. Ya, na mimi na tabia mimi na kakangu asubuhi tunakutokaga mazoezi. Tunaenda morning run hivyo kitu kama hiyo. So akifika ni shemeji ashanda kila kitu, basi yeye ni kushughulika atoke zake kazi na kurudi kwake saa 11. Lakini kicha leo kinanishangaza. Yaani kama vile naamini kabisa hapa yani kuna watu ambao yani wamemjaza maneno kwa sababu Ingeendelea sana, maana kakangu mwenyewe tulijua kabisa sisi wenyewe tukapanga michakato yetu, haiwezi toka mchana. Haiwezi toka mchana kazi, haiwezi hata iwe.
Mm.
Lakini leo ilikuwa tofauti. Kabisa ametushika off guard kabisa, yani off guard kabisa.
Mm.
Mpaka mimi mwenyewe mtu namwona huruma sasa hivi sio mimi, shemeji yangu.
Mm.
Maana yule bwana mkubwa mimi ndo namjua oya.
Mm.
Yule kitambo toka kijijini huko ashasababisha kinoma.
Mm.
Yaani watu huko, yeye mwenyewe mjini huko kijijini arudi tena sababu ajua. Kitambi chake kiloseti ni kitambi hivi. Yule kuna mshua alikuja akamzingua, ndo utambi ukabaki pale pale.
Eh, alirogwa ama?
Mimi sina kwambia. Alirogo yule alikuja akazingua kijijini na mtoto wa mwenyewe huko ndo alijua ajui kabisa.
Mm.
Kwa mimi mtu ambaye namuonea huruma sasa shemeji yangu kabisa.
Mm. Okay, na in case waachane na brother meni wako, utakuwa tayari kumchukua kama wife ama ni mchezo tu umetaka kumchezea huu muda wote?
Sasa unajua hilo ni swali gumu kwa sababu mimi kusema kweli shemeji nimempenda long time kitambo bro, unaelewa? Kwa hiyo hilo labda tuliache pembeni kwa sababu kidogo naona lina ugumu wa kulieleza.
Mm.
Naona lina ugumu kidogo maana yule tayari yule mke wake na wakaoana kwa harusi kabisa, unaelewa, mpaka mapete nini. Kakangu ana pete yule, kama ushamchunguza na pete yule, lakini shemeji yangu anaga pete. Sasa hapo ndo kidogo kina sasa sijui shemeji yangu kwa amekuja kuinvest kidogo, yani sijaelewa elewa.
Mm.
Mpaka wafike mahali
Na wewe ushaimuuliza mbona atembei na pete ama anavaa pete akiona brother yako alafu akiwa mkiwa naye anatoa?
kwa sababu mimi nachokumbuka kabisa shemeji yangu kanitamkia yataka nimvalishe pete. Sasa sielewi ile pete aliyovalishwa na kakangu ilikuwa inambana sana ama so sijui, lakini ukweli wa mtu wajua na mtu mwenyewe bro.
Mm.
Ya, lakini kimimi yule msichana mimi nampenda sana na nimekuwa naye muda mrefu. Sema tu alivyokuja anza kuzingua kipindi hiko juu, unajua mimi sasa hela mimi ndio ilikuja kanikoroga bro, sababu mambo yangu bado hajakuwa kiivo, lakini mwenyewe anajua kabisa huyu kijana mpambanaji. Naelewa. Lakini sasa kwa kakangu kazingua, Yeye amechukua karibia eka 60, amepiga hela yote bro. Ardhi almasi na hiyo yeye ndo anatumia. Sasa mimi kiupande mwingine nahisi kabisa yule msichana atakuwa hajampenda kakaangu, lakini yule msichana akapata pale hela. Lakini kakaangu sasa badala ya kutumia akili anatumia hela. Sasa ndo ngumu.
Mm.
Naelewa, kwa sababu ungekuwa ni mtu ambaye amependana hata labda utokea shemeji asinge nikonyezea vile kujirembua rembua nini. Vitu kidogo shemeji njoo nini, yani vitu vingi, yani mpaka nasikia aibu bro.
Mm.
Wakati ni mke wa kakaangu.
Mm. Okay, na wewe ulikuwa na plan gani ili hao watu yani usilete noma kwa nyumba huyu jamaa? Haukuwa hata na fikra ya kuwa labda kuna siku itakuja kutibuka?
Unajua sisi binadamu kuna muda mwingine tunajisahau kidogo. Kwa sababu ilianza kama mchezo, nikadhani labda itakuja itaisha, lakini kadri siku kwa zinaendelea ikazidi kunoga bro. Ila sasa ndo ikafikia hapa. Labda mimi tu niamini za mwizi 40 na 40 zangu zishafika. Basi ndo hivyo. So mimi nimeona tu niame tu, yani nakuta naibu sijui sura yangu naificha wapi ama watu watanichukuliaje. Yeah.
Oh bro, mi labda nikushauri tu kitu kimoja ni mwanamke asiai kuja kuwatenganisha nyinyi kama familia, unapata? Saizi wewe utaenda kijijini lakini bado utakuwa na ile hukumu. Siku brother yako atakuja kijijini utahama tena, utahamia wapi? Unaona, utasumbuka tu, utagorogeka, utafanya nini? Cha muhimu ni upate na kakako, mimi nitakuwa hapo, tuongee, muelewane, na pia shemeji yenu aweke wazi, unaona? Akuwe muwazi aseme anapenda kakako kweli ama anapenda ndo zake. Ama hutaki bro wako anusurike kutokana na hili.
Wewe yule kakangu namjua maana nafanya kumsikia.
Shamba litauzwa lote. Okay, ni vizuri atapata ushauri kutoka kwa watu na tutamshauri pia na sisi.
Yule asikizi la mtu, mimi ndo na yule kakaangu tu yule asikizi la mtu yoyote. Yeye uamuzi wake tu, chochote anachokipanga ndo lazima kifuatwe hicho hicho.
Okay, hata kama asikizi la mtu na nini, but hisia za ule shemeji yenu akimwambia ukweli ampendi, itakuwa bora kuliko umwache kakako ateseke, akuje nyumbani auze kipande cha ardhi arudi tena. Akuje auze kipande cha ardhi. Mwisho wa siku utaishi kama squatter wewe.
Na huko nadhani anataka afikie huko kwa sababu naamini kabisa kwa hili nilolifanya leo. Da.
So ili tusifike hapo, ni wewe ubaki freshi, tumngoje akitoka alikoenda, basi muongee na mfikie suluhisho mpate. Wow. Bure mahali mtaelekea ni kumwaga damu.
Ha?
Ya, mkifanya hivi huu unatoroka, unaepa shida nini nini, mwisho wa siku mtamwaga damu. Sababu akikuja auze ardhi ishe, mtafanya nini kingine?
Ni kweli kakangu, kitu tunachokiongea ni sawa. So mimi labda niamini kitu kimoja, kama una uwezo wa confess na kuongea naye ningeshukuru sana, kwa sababu yule ndo kakangu ambaye ninamtegemea sana, unanielewa? Kwa hiyo kama una uwezo, una access naye vizuri, keti naye muongeleshe. Mimi niko radhi bwana, mimi nitamwomba msamaha kwa gharama yoyote ile, kakangu tu anisamehe, kwa sababu ndo mtu ambaye mimi namtegemea sana. Unaona, mimi kufika hapa nilipofikia ni yeye, unanielewa? Kwa sababu kila kitu mimi namtegemea. Mimi leo ndo hivyo nishazingua, unanielewa? Sasa yeye akisema mimi hata saa hizi mimi mwenyewe nichukua begi langu na sijui naenda wapi. Shemeji yangu naye sijui hata yuko wapi. Na mimi sikudanganyi, shemeji yangu mwenyewe saa hizi ndio mambo amesha hivi, labda maana akicheki mimi kapuku. Unanielewa? Akicheki mimi mwenyewe kapuku tunapelekana wapi?
Kapuku inamaanisha?
Hauna hela wewe, maskini tu bro. Wewe maskini tu.
So bro, we tulia, punguza hasira. Brother yako hawezi kuua mkiwa mjini. Hawezi kufanya chochote, hawezi kudhuru huko, lakini akikufuata huko kijijini itakuwa mbaya sana.
Lakini yule jamaa noma bro. Yule jamaa, mimi si kakangu yule. Yule jamaa si kakangu. Ah! Wewe usingekuwa pale nadhani kaka angekuwa ashaninyonga. Ah, kabisa. Yule haogopi chochote, yule haogopi chochote na sikudanganyi. Yule shemeji yangu angemkamata kwa mkono hivi. Mimi nadhani ingekuwa tayari washabadilisha na majengo ya serikali. Niamini mimi.
Lakini mi nakuhakikishia labda before siku ishe tutakuwa tumepata suluhisho. Tutakuwa nimemface, tumebonga naye fresh. Tuone vile mnaepuka hili pamoja kama familia, si ndio?
Za utakuwa umenisaidia sana kakangu. Yeah.
So guys, thank you for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We are going to try our best to find this guy. Tumemwacha place fulani atulie kwanza, yani zile emotions zenye alikuwa nazo, uchungu nini nini, tumemweka sehemu atulie. Maybe after here I'm going to talk to him. Yeah, you know everything, the truth will always set someone free. Labda akijua ukweli pia atakuwa free. Yeah. So make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We're always doing it in a savage. You can do it professionally and then